Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Wlliam Lukuvi amewapa mwezi mmoja maafisa ardhi wa halmashauri za manispaa za jijini Dar es Salaam kuhakikisha wanamaliza kero za ardhi kwenye maeneo yao na kuahidi kurudi baada ya kipindi hicho ili kujiridhisha kama wamefanikisha. Hatua hii inakuja baada ya Waziri Lukuvi kubaini mapungufu lukuki yanayosababisha migogoro ya ardhi kwenye manispaa hizo kutokana na ubovu wa watendaji na kusema hata sita kuwachukulia hatua iwapo watashindwa kutekeleza maagizo haya. Taarifa zaidi na Lilian Mtono.
Anapokutana na maafisa ardhi wa manispaa Kinondoni, Ilala na Temeke, Waziri Lukuvi anaanza kwa kuwaonya watumishi hawa jinsi wanavyojinufaisha na ardhi ambazo si mali zao.
Kuna mtu anaitwa Baton Ruta hapa wa Ilala, yuko wapi? Ndo wewe. Huyu bwana Baton ananiandikia mimi barua, waziri. Anasema napenda kukujulisha kwamba tuliandika barua tarehe 26 mwezi wa kwanza kuomba historia ya kiwanja tajwa hapo juu kwenda kwa kamishna wa ardhi ya Dar es Salaam, lakini hadi sasa hatujatekelezewa kupatiwa majibu. Kwa barua hii naomba ofisi yako itusaidie kupata historia ya kiwanja hicho. Anamwandikia waziri. Alafu kopi, fikiria, hamwachii mkurugenzi, anampa Muheza Mula Hadeje, Muhindi huyu. Wa pili Mutaza Jafareli Gulamali anawapa Wahindi, lakini ananiagiza mimi.
Kama vile hakuridhika na onyo hili pamoja na watumishi wengine wasio waadilifu, akatoa mfano huu.
Kwa hiyo haya ndio majibu bwana. Sasa kama inakusaidia kujua kwamba Mheshimiwa Rais alifuta hiki kiwanja na wewe una ubavu wa kwenda kuwapa hao Wahindi wako, nenda kawapa. Ila nimeshawaambia wakubwa zako kwamba umenivunjia heshima, kwa sababu tumeshajua sasa na nia iliyokuwa inatakiwa kufanyika hapa. Mwenye uwezo wa kumilikisha upya viwanja ambao vimefutwa na Mheshimiwa Rais ni mimi.
Na kama vile haikutosha, waziri huyu akatoa jibu kwamba eneo hilo limekwisha futwa na Rais Jakaya Kikwete.
Kwa hiyo viwanja mnavyopima si kwamba havinunuliki kwa bei, lakini haviwafikii watu kwa sababu vingi mnavichukua wenyewe kwa majina tofauti ili muje muvirushe na kuviuza kwa bei ya juu baadaye. Kwa hiyo bado shida ya viwanja hasa katika jiji la Dar es Salaam haijapungua, kwa sababu hata mngepima namna gani mnajimilikisha wenyewe. Sehemu kubwa mnajimilikisha wenyewe ili muje mlangue muuze kwa bei juu baadaye.
Katika kukabiliana na uhalifu kama huu, serikali inaanzisha programu mpya ya kielektroniki itakayokuwa ikifuatilia shughuli zote za ardhi ili kuzuia kile anachokiita mianya ya ulaji. Amesema pamoja na programu hiyo ya Land Management System kutoungwa mkono kwa muda mrefu sasa, chini ya uongozi wake atahakikisha ndani ya kipindi kifupi kuanzia sasa inaanza kufanya kazi. Lilian Mtono, Star TV, Dar es Salaam.